Mwalimu wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, naomba inamisha kichwa chako, tumwalike Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Asante kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa upendo wako mwingi. Asante kwa kutuheshimu na kutupenda. Baba, na wakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Ni watoto wa thamani uliowanunua kwa damu yako. Nami mtumwa wako nanyenyekea mbele zako. Sina chochote ninachoweza isipokuwa ni kile ambacho Mungu utaniwezesha kwa ajili ya wapendwa hawa walioko mbele yako. Nakamata kila roho mtawanyiko, roho za mazoea, mawazo ya kutangatanga, na yafunga kwa damu ya Yesu. Na alika nguvu za Roho Mtakatifu akawe mwalimu akatufundishe. Asante Mungu, maana umesikia. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda tutakwenda kwenye somo letu. Ninalo somo zuri jioni ya leo. Unachotakiwa wewe ni kufungua tu moyo wako na kusikiliza. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema kuliamini neno la Mungu. Kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamini maana yake ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia. Kuamini, kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia, mambo ambayo hayaonekani. Yaani unakuwa una hakika kwamba haya mambo yapo na haya mambo ni kweli. Kwa hiyo tunaposema kuliamini neno la Mungu, maana yake ni kuwa na uhakika kwamba neno la Mungu ni kweli na amina. Neno la Mungu ni kweli na ni hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kuliamini neno la Mungu maana yake ni kujua kabisa kwamba hili neno la Mungu ni kweli. Kila kilichoandikwa kwenye neno la Mungu ni kweli na ni hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatumuoni kwa macho haya ya kawaida. Mungu hatumuoni kwa macho haya ya kawaida. Kama hatumuoni kwa macho haya ya kawaida, basi tutamuona kwa kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tutamuona kwa nini jamani? Na inabidi tuliamini. Kwa sababu kama kitu hukiamini hakiwezi kukusaidia. Hata unaweza ukakaa labda na rafiki yako, lakini huyo rafiki yako humwamini, anaweza akakusaidia kweli? Hata ukiondoka unasema huyu rafiki yangu simwamini, ngoja hizi hela zangu hizi nitembee nazo. Kumbe unaweza ukatembea nazo kule ukakutana vibaka wakaziiba. Kumbe ungemwamini, ungemwachia kutunzie. Kwa hiyo ni vizuri kuliamini neno la Mungu ili likusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unapoliamini neno la Mungu lazima litakusaidia. Nimesema kuamini ni kuwa na hakika ya kwamba hiki kitu ni kweli hata kama huoni. Na ndio maana nikasema kwamba Mungu wetu sisi hatumuoni kwa macho haya ya nyama, bali tunamuona kwa kuliamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee tena mbele kidogo. Kwa kupitia neno la Mungu ndio unamwamini Mungu na ndio unamuona Mungu. Neno la Mungu linafunuliwa kwako kupitia unapoliamini, ndio linafunuliwa kwako. Biblia inasema katika hiyo Yohana 14:21, Yohana 14:21 inasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, na mimi nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukimwamini Mungu utampenda. Ukimwamini Mungu utampenda. Ukimpenda na yeye anajidhihirisha. Ukimpenda ina maana kwamba kupitia neno lake utazishika amri zake, na amri zake sio ngumu, ni nyepesi, na amri zake zinapatikana kwenye neno lake. Kwa unapoliamini neno la Mungu utazishika amri za Mungu. Ukizishika amri za Mungu, Mungu atakupenda na atajidhihirisha Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu linahusu kuliamini neno la Mungu. Kuliamini neno la Mungu. Katika Yohana tena 14:23, Yohana 14:23 inasema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoliamini neno la Mungu utampenda Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio huyo Mungu mwenyewe. Niwaambie wapendwa, unaposikia neno la Mungu ina maana ni Mungu. Mungu kwa sababu yeye hawezi kuonekana kwa macho, Mungu ni roho, aliamua kujiweka katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma katika Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye, na ndani yake kulikuwamo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuliamini neno la Mungu. Ukiliamini neno la Mungu utalishika. Ukilishika neno la Mungu, Mungu atajidhihirisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee tena mbele kidogo. Kwa hiyo unapolishika neno la Mungu, Mungu anakaa ndani yako. Mungu anaishi ndani yako. Jamani, Mungu anapoishi ndani yako huwezi kubabaishwa, huwezi kuhangaika katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona Mungu mimi binafsi, nilipoamua kumpenda akaingia ndani yangu, sijababaishwa. Naendelea kumtumikia, naendelea kumtukuza, na nina ujasiri wa kusema kwamba nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kuliamini neno la Mungu. Ukimpenda Mungu lazima uliamini neno lake na uishi kama neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuendelee tena mbele kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla kuliamini neno la Mungu ni kitu cha msingi sana. Hebu naomba mmoja anayeweza kusoma vizuri anifungulie Ebrania sura ya 4 mstari wa 12 anisomee. Hiramusi. Hirakosa. Ebrania sura ya 4 mstari wa 12. Hirakosa. Mmoja anayeweza kusoma anisomee. Hiropose.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 nao unasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amina.
Asante. Mungu akubariki. Anaposema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wao wote wenye makali kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Anamaanisha nini? Anamaanisha ili neno la Mungu utakapoliamini litaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni roho yenye nafsi na inaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo anaposema kwamba neno la Mungu linagawanya nafsi, nafsi asili yake ni mwili. Nafsi inatokana na mwili, lakini roho na asili yake ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu unapolipa nafasi, unapoliamini neno la Mungu linapoingia ndani yako, unalipa nafasi, linaenda linaigawanya nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kazi yake linakwenda kutoa takataka kwenye nafsi yako. Kama nafsi ina matakataka, neno la Mungu linaenda linasafisha. Ndio maana nasema inagawanya nafsi na roho. Yaani kama nafsi yako na umemwamini Mungu, unajua, ngoja nikwambie, Mungu anapokuokoa lazima akuokoe katika sehemu zote tatu. Nimesema mtu ni roho, nafsi na mwili. Roho yako lazima iokolewe. Iokolewe kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi. Inatakaswa kwa damu ya Yesu. Nafsi yako pia lazima iokolewe. Nafsi yako inaokolewa kutokana na nini?
Na nguvu za giza na mapepo. Maana mapepo unapokuwa hujaokoka, mapepo yanapokuja yanakuwa yanaimiliki ile nafsi yako, wanaifunga. Lakini ukipata neema ya wokovu kwa kuliamini neno la Mungu, linakwenda roho yako inaponywa, inaokolewa, inatakaswa kwa damu ya Yesu, inatengwa na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ile nafsi yako na yenyewe inakombolewa, unatolewa kwenye nguvu za giza. Shetani anakuwa hana uwezo tena wa kuiendesha nafsi yako, hauna uwezo tena wa kufanya uovu, kwa sababu ile nafsi yako inakuwa inamilikiwa na Mungu. Roho Mtakatifu anakuja, anaingia pale, anakaa kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwili wako, anaposema kwamba anagawanya nafsi, roho na viungo. Viungo maana ni mwili. Mwili wako pia Mungu anauokoa. Anauokoa dhidi ya magonjwa na umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpango wa Mungu mtu aliokoka aishi kiumaskini. Sio mpango wa Mungu mtu aliokoka augue, uwe na magonjwa magonjwa, sema bwana tuko duniani bwana tunaumwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliamini neno la Mungu lazima uokolewe maeneo yote matatu. Roho yako inaokolewa dhidi ya dhambi, haiwezi tena kufanya dhambi. Mtu aliokoka hatendi dhambi. Nafsi yako inatolewa kwenye nguvu za giza. Mtu aliyeokoka hawezi kuteswa na mapepo. Ukiona mapepo bado yanakutesa, ufahamu wako tu haujafunguliwa. Uliamini neno. Lakini ufahamu wako ukifunguliwa, ukaliamini neno, huwezi kuteswa na mapepo. Lazima mapepo yatakimbia. Kwa sababu Biblia inasema ukimpenda Mungu anakuja anakaa ndani yako. Sasa kama Mungu anakaa ndani yako, mapepo yatakutesaje? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee tena mbele kidogo. Kwa hiyo nimesema nafsi asili yake ni mtu, ni mwilini, lakini roho asili yake ni Mungu. Kwa hiyo nafsi na roho yako vyote vinatakiwa vijae neno la Mungu. Mungu anajifunua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, siku nyingine nikipata neema nitakuja kufundisha habari ya Roho Mtakatifu nikipata kibali. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Mtu unapookoka lazima kwanza ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayelifunua neno ndani yako. Kama huna Roho Mtakatifu, ndio maana wakati mwingine hata kusoma neno unasikia uzito, unasikia kuchoka, unasikia huelewi, ni kwa sababu huna huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, unapoliamini neno la Mungu, Roho Mtakatifu analifunua, kwa sababu lenyewe liko hai, linakufanya kuwa hai na wewe unakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza wewe, na Roho Mtakatifu hawezi kumuongoza mtu ambaye hana neno ndani yake. Yeye chakula chake ni neno na maombi. Neno na maombi vinafuatana pamoja. Kwa hiyo sasa kama wewe unaliamini neno la Mungu, unalisoma, huyu Roho Mtakatifu ndio anakuongoza sasa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia neno la Mungu ndipo unapozipata ahadi zake. Hebu mwingine anifungulie Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Hiramasi. Hirabashata. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12.
Nao nasema tena, neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito na wa ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana niliangalia neno langu ili nilitimize.
Amina.
Nitarudia. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Amina.
Amina. Usikae. Soma tena Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Isaya 55:8-11 nasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, Kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Amina, asante. Hapa nataka kukuambia kuhusu somo langu linahusu kuliamini neno. Unapoliamini neno, ahadi za Mungu ziko katika neno lake. Na anasema kwamba yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na anasema neno lake linatoka katika kinywa chake, halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake. Sasa ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidi sisi Wakristo, sisi watu tuliookoka. Mungu ametuahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari, wakati mwingine tunalialia Wakristo, tunakuwa hatumuoni Mungu katika maisha yetu, tunapita kwenye dhiki kama watu ambao hawana Mungu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Nasema haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Unapoliamini neno la Mungu, huwezi kupita kwenye njia ambazo wanapita watu ambao bado hawajamwamini Mungu. Lazima wewe utaepushwa, kwa sababu ziko ahadi za Mungu, na Mungu anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno la Mungu linatimizwa kwako kwa kuliamini. Unapoliamini neno la Mungu, ndipo Mungu sasa anatimiza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Mkristo unatakiwa uishi sawa sawa na kile alichosema Mungu. Alichosema Mungu kiamini. Unapokiamini ndio kinafanya kazi. Unajua Mungu alivyo, yeye huwa hamlazimishi mtu. Hata kuokoka Mungu hakulazimishi. Na laiti kama Mungu angekuwa analazimisha kuokoka, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye shetani asingepata mtu hata mmoja. Kwa sababu angekuwa analazimisha, na Mungu ana nguvu, kwa hiyo wote tungeenda. Lakini Mungu anataka wewe mwenyewe kwa hiari yako uamue kumpenda Mungu. Ukishaamua kumpenda na kuliamini neno lake, ndio sasa Mungu anaanza kutimiza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ziko kwenye neno lake, na kuna ahadi nyingi tu ambazo Mungu ametuahidi kupitia neno lake. Hebu msomaji wangu nisomee tena Yohana 14. Yohana 14 anzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Hiramusa. Hiramusa.
Yohana 14 nayo inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Mstari wa 10, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mstari wa 11, msinisadiki ya kwamba mimi mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. 12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Amina. Asante. Mungu akubariki. Maandiko yalikuwa marefu kidogo, lakini ninachotaka kusema hapa, Mungu kuna ahadi nyingi amezisema. Hii Yohana 14 ukifika nyumbani kaisome kwa utulivu. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, kisha nije kuwachukua ili nilipo mimi nanyi muwepo. Lakini mstari wa 12 naupenda sana, anasema amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye pia atazifanya, na kubwa kuliko hizo atazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi mojawapo ambayo Mungu ametuahidi sisi watoto wake. Lakini utakuta leo makanisani watu wanaumwa, wanaanza kukimbia, mpaka wengine wanakata tamaa, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Nasema haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Kumbe Mungu amesema kazi alizozifanya yeye Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani na sisi tutazifanya, lakini ni katika kuliamini neno lake. Unapoliamini neno la Mungu linakuwa hai. Ina maana kwamba kama unaweka mkono juu ya mgonjwa, lazima huyo mgonjwa afunguliwe apate afya. Kama mtu anateswa na mapepo, ukibandika mkono lazima pepo ziondoke, zilipuke, zimwachie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote yatawezekana kama utaliamini neno la Mungu. Unapoliamini neno la Mungu, lazima ahadi zote Mungu alizoziahidi kwenye neno lake zitimie katika maisha yako. Tuendelee tena mbele kidogo. Kuna mambo ya msingi ambayo yatakusaidia katika kuliamini neno la Mungu. Jambo la kwanza, wewe unaandika andika. Jambo la kwanza, hakikisha unaye Roho Mtakatifu. Hakikisha unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu, ndio maana nikasema Mungu akinipa kibali nitakuja kufundisha. Huyu Roho Mtakatifu Wakristo wengi hawamjui. Kasoro wewe, naona wewe unamjua. Hata ufurahii. Wewe unamjua. Lakini kuna baadhi ya Wakristo hawamjui Roho Mtakatifu ni nani, na hawajui utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wanadhani kwamba ni ile hali ya kunena kwa lugha tu. Hiyo ni ishara mojawapo ya kuonyesha kwamba huyu mtu amejazwa. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu, na anapoingia ndani yako kuna kazi nyingi anazifanya, na mambo yote tunayoyafanya hatuyafanyi wenyewe. Roho Mtakatifu ndiye anaoperate ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza litakalokusaidia katika kuliamini neno la Mungu, hakikisha umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu, kama nilivyotangulia kusema, chakula chake ni neno la Mungu na maombi. Neno la Mungu na maombi. Kama Roho Mtakatifu chakula chake ni neno la Mungu na maombi. Kwa hiyo jambo la pili, lazima usome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima usome neno la Mungu. Ukishampokea Roho Mtakatifu ukajazwa, ukawa unanena kwa lugha, haitoshi. Lazima wewe uwe msomaji wa neno la Mungu. Niwaambie wapendwa, mimi maisha yangu nimeona neno la Mungu likinisaidia sana. Popote pale ninapokutana na jambo gumu, huwa narudi kwenye neno la Mungu linasemaje? Unaporudi kwenye neno la Mungu linasemaje kwa habari ya hiyo changamoto unayopitia, lazima utakuta jibu lako. Na hili neno la Mungu liko hai kweli. Anaposema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wote wenye makali kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta na viungo vilivyomo ndani yake. Na maana kama roho yako au nafsi yako imechoshwa, neno la Mungu linapoingia linaenda linakuhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili, nimesema jambo la kwanza, hakikisha umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu ni Mungu, na anapokuwa ndani yako anakuongoza. Anapokuwa ndani yako ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee tena mbele kidogo. Nimesema unapohudhuria ibada unapata maarifa. Maarifa maana yake ni njia.
itakayokutoa katika shida. Maarifa ni njia itakayokutoa wewe katika shida. Na haya maarifa ni maarifa ya kiungu, maarifa ambayo Mungu atakuongoza. Biblia inasema katika Ebrania 10:25, anasema msiache kukusanyika. Andika tu Ebrania 10:25. Wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Andika tena Hosea 4:6. Inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usisome hiyo, andika tu. Ila hii Wakorintho wa kwanza 14:26 naomba nisomee. Hizo nyingine andika. Nimesema andika Ebrania 10:25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapohudhuria ibadani unapata maarifa. Pia unaimarisha ushirika wako na Bwana Yesu. Soma hiyo Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 26.
Nitasoma. Basi ndugu, imekuwaje? Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Asante. Anasema mnapokutana pamoja, mwingine ana zaburi, mwingine ana tenzi, mwingine ana neno. Kwa hiyo mnatiana moyo, mnadumisha ushirika wa Bwana Yesu. Yaani nyinyi mnakuwa kitu shirika, mnakuwa kitu kimoja. Lakini jambo la sita ni kushuhudia, kuwaambia watu habari za Yesu, kutangaza habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaambia watu habari za Yesu ni agizo la Mungu. Yesu Kristo mwenyewe alisema tuhubiri Injili. Ukisoma katika Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 mpaka 20, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niwaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo, andika hiyo Mathayo 28:19 mpaka 20. Na Marko 16:15 mpaka 18 hatutasoma. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha kitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unaposhuhudia, Mungu anakupa vitendea kazi. Ina maana wewe unapokwenda pale kushuhudia unatimiza agano. Mungu amesema atakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Maana yake atakuwa pamoja na wewe unakokwenda kule kuwashuhudia watu habari za Yesu. Kwa hiyo unapowaambia maneno ya Mungu, unaambia Yesu anaponya. Wengine wana mitego sana. Ukienda kule wanakudhihaki, lakini wengine kweli wanataka kuamini. Kwa hiyo Mungu ataachilia wewe ishara na miujiza. Kama mtu ni mgonjwa, ukiweka mkono yule mtu atafunguliwa. Na hizi ishara ni kwa sababu wale watu wapate kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapate kumwamini Mungu. Ndio maana sisi kanisani sasa hivi unaweza ukahubiri neno lakini asiwepo mtu ambaye amefunguliwa, amefanyaje. Sasa mwingine anasema, kanisa gani hilo? Halina ishara, halina miujiza. Sio kweli. Ishara zile ni kwa ajili ya wale wapate kuamini. Sisi hapa Mungu hata asipomponya mtu hapa kanisani bado tunamwamini. Somo langu linahusu kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kushuhudia pia ni kitu kizuri. Unapowaambia watu habari za Yesu inakuwa ulinzi kwako. Ngoja niwapeni ushuhuda. Mimi niliokoka nikiwa binti 1983. Popote ninapokwenda kuhubiri, rafiki yangu anajua. Lazima niseme. Niseme, yani nasema kwa kumshuhudia Mungu alivyo mwema na alivyo mwaminifu kwangu. Niliokoka nikiwa binti wa form 2 mwaka 1983. Tulikuwa tunapita nyumba kwa nyumba tunashuhudia watu habari za Yesu. Niliona Mungu anavyonitetea kwa namna ya ajabu. Mimi nilizaliwa hapa hapa sehemu moja inaitwa Tandika. Hiyo sehemu ilikuwa na vurugu sana. Hiyo sehemu ina vibaka, ina wahuni, ina wavuta bangi. Lakini huwezi kuamini mimi hata saa 1, saa 2 mamangu akinituma natembea. Nikitembea akitokea muhuni tu anasema, we, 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 kaokoka wewe, mwache, mwache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulinzi. Unapomshuhudia Mungu unapata ulinzi. Mmesikia Yesu. Na unapoambia watu habari za Yesu, wewe huwezi ukatenda dhambi, kwa sababu tayari kabisa wewe umeshawaambia watu okoka, acha dhambi. Sasa utafanyaje dhambi? Kwa hiyo inakulinda, unakuwa salama. Kwa hiyo kushuhudia ni kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuambia watu habari za Yesu, na unapotamka neno la Mungu, Mungu mwenyewe anajidhihirisha, anajithibitisha. Sio wewe. Wewe kazi yako ni kusema tu ule ukweli, kuambia watu ukweli kwamba lazima uokoke, lazima uache dhambi, kwa sababu Yesu Kristo aliangikwa msalabani akamwaga damu yake ili sisi tuondoke kwenye dhambi, tusiishi kwenye dhambi. Na nguvu yani uwezo wa kushinda dhambi uko kwa kumpokea Yesu tu. Kama hujaokoka huwezi ukaishinda dhambi, kwa sababu dhambi ina nguvu, ina mvuto, unaona kama kila kitu kizuri, lakini ukiokoka ukampa Yesu maisha yako, utatembea kifua mbele na dhambi haitakushinda kamwe. Lakini kushuhudia kutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tuendelee tena mbele kidogo. Kwa hiyo nimesema kushuhudia kutakufanya wewe utembee na nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu anakuona kabisa huyu mwanangu amejitoa kwa ajili ya kushuhudia, hebu nimsaidie, nimlinde, hebu nimponye. Unaheshimiwa. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Watu wanakuheshimu. Mkikaa kwenye vikundi mtu anataka kuongea maneno ya matusi, hapa naogopa, hapa yuko Helen, siwezi kusema mambo ya matusi. Unaona watu wanakuheshimu. Wakikuona wewe upo, watu wote wananyamaza kimya. Jamani, hiyo si ni heshima? Kwa hiyo mimi niwaambie ushuhuda wangu nilivyookoka nikiwa binti, nilikuwa natembea kwa maringo. Nasema mimi nimeokoka. Mvulana akija akiniambia habari zake zisizoeleweka, naambia mimi nimeokoka. Wewe umeokoka nini wewe? Mtoto mzuri kama wewe unaweza kuokoka? Anasema wazuri ndio wanakuja kwa Yesu sasa. Mimi nimeokoka, nimempa Yesu maisha yangu. Anakushindwa na kesho yake anakuheshimu. Hakuambii tena upuuzi. Kwa hiyo jamani mabinti, nawaambia mshuhudie habari za Yesu. Mtakuwa salama, mtalindwa. Mimi usichana wangu Mungu aliulinda kwa sababu nilikuwa namshuhudia habari za Yesu, nawaambia watu habari. Hebu fikiria Tandika kule. Tandika ilikuwa ni mji ambao yani wa vibaka nini nini, mimi napita kule nyumba kwa nyumba, tunapita na mchungaji wangu, tunashuhudia habari za Yesu. Mimi ndio msomaji wa neno. Unaona haya maneno yamekaa. Nasoma, ananiambia yeye mwanangu Helen, fungua, nafungua nasoma. Fungua hapo Mathayo 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo langu limeishia hapo. Sina la
Naona kijana Elia aliniambia tangu jana, baba nahitaji na mimi kuokoka. Shangilia kwa ajili ya maisha yake. Kama kuna mwingine pia unahitaji kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kabla tujaingia kwenye maombi haya, na kuomba unyoshe mkono wako juu. Ni neema nzuri sana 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 zaidi tumeipokea jioni hii ya leo. Kwa hiari yako, bila kulazimishwa, kama unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanyosha mkono wako nasi tutakuombea. Basi kijana Elia, karibu. Shangilia basi kwa ajili yake. Karibu hapa mbele. Kwa sababu ya nani hiyo, lazima ibaki alama kwako. Kwa hiyo namuita Pastor Helena aje akusalishe sala ya toba hii. Karibu mama.
Piga magoti. Piga magoti. Fumba macho. Nyosha mikono juu. Nifuatishe maneno haya.
Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu unanipenda.
Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu unanipenda.
Mimi leo nimetambua kwamba ni mwenye dhambi.
Mimi leo nimetambua kwamba ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote ninazozijua nisizozijua, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Natubu dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo na kupokea Bwana Yesu na kuamini na kukubali katika jina la Yesu.
Kuanzia leo na kupokea Bwana Yesu na kuamini na kukubali katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Subiri nikuombee.
Umwambie Mungu, nipe nguvu. Nipe nguvu Mungu wa neema ya kuliamini neno lako. Kuwa mtu wa kuhudhuria ibada, kuwa mtu wa kusoma neno, kuwa mtu wa kuliamini, pasiwepo na mtu wa kuniondoa. Biblia inasema shika ulicho nacho, kusudi adui yako ule anayokuwinda asije akakunyang'anya. Kwa hiyo tamwambia Baba, ninaomba unitie nguvu, nijaze na uwezo wako mpya, nikaanze safari mpya ya kusoma neno. Maombi yasiwe mzigo kwangu, maombi yasiwe uzito kwangu, lakini maombi yakawe maisha yangu. Ibada nisije kwa kulazimishwa, lakini ibada ikawe ni pumzi yangu. Maombi ya binafsi yakawe ni pumzi yangu. Namna yangu ya kufunga Bwana nisilazimishwe, lakini ikawe ni maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, Mungu wa neema, asante kwa neno lako lililokuja kwa ajili yangu jioni hii ya leo, kwa wakati huu ambao adui yangu ananifuatafuata, anatafuta kumaliza maisha yangu, kunifanye niwe wa kawaida, katika damu ya Yesu.
Anatafuta kumaliza maisha yangu, kunifanya kuwa wa kawaida katika damu ya Yesu.
E Roho wa Yesu, e Roho wa Yesu, e Roho Mtakatifu uliomfufua Yesu katikati ya wafu, ninakuomba pia fufua sasa karama ndani yangu, fufua sasa moyo wa maombi, fufua sasa moyo wa maombi, moyo wa ibada, roho ya ibada, roho ya ibada katika maisha yangu, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya kusoma neno katika maisha yangu.
E Roho wa Yesu, e Roho wa Yesu, e Roho Mtakatifu uliomfufua Yesu katikati ya wafu, ninakuomba pia fufua sasa karama ndani yangu, fufua sasa moyo wa maombi, fufua sasa moyo wa maombi, moyo wa ibada, roho ya ibada, roho ya ibada katika maisha yangu, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya kusoma neno katika maisha yangu.
Kila udhaifu, kila udhaifu niliyokuwa nao wakati wa kusoma neno, wakati wa maombi, wakati wa maombi katika damu ya Yesu, wakati wa kuja ibadani katika damu ya Yesu.
Kila udhaifu, kila udhaifu niliokuwa nao wakati wa kusoma neno, wakati wa maombi, wakati wa maombi katika damu ya Yesu, wakati wa kuja ibadani katika damu ya Yesu.
E Roho wa Bwana, e Roho wa Bwana, e Roho wa Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitie nguvu.
E Roho wa Bwana, e Roho wa Bwana, e Roho wa Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitie nguvu.
Ninakataa kuwa wa kawaida, kuwa wa kawaida.
Ninakataa kuwa wa kawaida, kuwa wa kawaida, nakataa kuwa wa kawaida.
Sema nakataa kuwa wa kawaida. Niinue Bwana, inua Bwana, inua Bwana katika jina la Yesu.
Niinue Bwana, inua Bwana, inua Bwana katika jina la Yesu.
Hebu omba, piga makofi yako, omba katika jina la Yesu. Mwambie Baba, nijaze na nguvu yako. Mwambie Baba, nijaze na nguvu yako. Ninakataa kuwa wa kawaida, ninakataa kuwa wa kawaida. Omba katika damu ya Yesu. Rima sakato ya baba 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 yandarabosakapa ekandarabosakapa. Kama kuna watu wengine wanaona ya kwamba ibada ya katikati muda mwingine haina na faida, inabidi mpaka iwe katika Jumapili, hiyo inakuwa ni uzito katika maisha ya watu. Omba, mwambie Bwana, ninakataa kufuata mwili wangu, ninakataa kusikiliza mwili. Kila uzito ambao Bwana niliyokuwa nimebebeshwa, niliyobebeshwa kwa njia ya chakula, niliyobebeshwa kwa njia ya ndoto, mizigo zote ambazo zilikuwa zinanifanya Bwana nishinde kuomba binafsi, nishinde kuomba binafsi, nishinde kuhudhuria ibada. Omba katika damu ya Mwana Kondoo, omba, omba, omba. Rikamandarabosata ya baba baba, rekandarabosata rabakaba rikandarabosakapapapa rekandarabosakapa. Bwana ajaze maisha yako, Bwana ajaze maisha yako, Bwana ajaze maisha yako, Bwana ajaze maisha yako, Bwana ajaze maisha yako. Rekandarabosata, rekandarabosata raba. Roho ya maombi, roho ya maombi inuke ndani yako. Imeandikwa katika Zakaria 12, nami nitaachilia juu yao, nitamimina juu yao roho wa neema na maombi. Kandarabosata ya baba Ekandarabosatayaba. Mwambie Baba katika jina la Yesu, chochote ambacho kilichokuwa kinanizuia kusudi nisiombe kwa amani, kusudi nisiseme kwa amani, nisiseme neno lako kwa amani. Ekandarabosakapa. Mhubiri amesema ya kwamba Mungu ni neno lake, Mungu haonekane, yupo katika neno lake. Maana yake kama shetani atakuzuia wewe kusoma neno lake, maana yake hauwezi ukaongea na Mungu. Kumbe katika kusikiliza neno, maana yake unaongea na Mungu. Kama jioni ya leo umeongea na Mungu, Mungu amekwambia ya kwamba anakula neno lake, anakula neno na anakula maombi. Oh, maana yake usingekuja, usingejua mambo haya. Sasa mwambie Bwana katika damu ya Yesu, ninakataa, ninakataa, ninakataa kila uzito, kila uzito, kila uzito. Hebu omba, sema nakataa kila uzito. Kataa sasa, kataa, kataa, kataa. Sema nakataa kila uzito, kila uzito wakati wa maombi, kila uzito wakati wa maombi, kila uzito wakati wa kuomba, kila uzito, kila uzito wakati wa kusoma neno. Oh, kila uzito. Ramasakatayaba, ekandarabosakapa. Mahali pa kusoma neno Facebook imeshachukua, mahali pa kusoma neno mtandao umeshachukua, mahali pa we kuomba yawezekana season zimeshachukua kabisa. Sasa mwambie Baba katika damu ya Yesu, rekandarabosakapa, rekandarabosakapa, rambababababa, rekandarabosakapa, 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 rekandarabosakapa. Omba, omba, omba katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba, sema ninavua, ninavua kila uzito, ninavua kila uzito, ninavua kila uzito, ninavua kila uzito uliokuwa unanizuia ili nisingie kwenye maombi, ili nisiombe asubuhi ninapoamka usingizini, ili nisiombe usiku kabla ya mimi kulala, ili nisiombe hata chakula wakati uzito umeingia. Omba kwa jina la Yesu, wala sio kawaida yako. Unaona, sio kawaida yako. Omba kwa jina la Yesu. Rekandarabosa, sema ninavua kila uzito ulioachiliwa na shetani katika mawazo yangu. Oh, achilia ramasaka papa, rekandarabapapa, rekandarabasakapa. Roho wa Bwana akujaze na kila mizigo iondolewe. Rekandarabosakapa. Mahali palipokuwa nguvu ya usingizi, Bwana akaachilia nguvu ya mkesha. Ramasakapapa, nguvu ya kukesha. Oh, rabapapapa. Yandarabosaka, rebosaka papa, rekandarabose, rikandarabosaka pa, ekandarabosaka pa, yandarabosaka pa. Nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda dhambi. Omba kwa damu ya mwana kondoo. Ramasaka papa. Mhubiri amesema tunahitaji kumwomba Roho Mtakatifu na yatujaze. Rekandarabosaka pa, rekandarabosaka pa. Hautakata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Ni kwa sababu nguvu yako ni ndogo. Biblia inasema kabisa, rekandarabosaka papa, mtu anayokata tamaa nguvu yake ni ndogo. Omba kwa jina la Yesu, omba katika damu ya mwana kondoo. Mwambie Baba, nitie nguvu, nitie nguvu katika kuomba, nitie nguvu ya kuamini, nizidi kuamini tena, nizidi kuamini tena, nizidi kuamini tena.
Kwa muda mrefu ninakuamini, ninakuamini.
Sema nakuamini, sema nakuamini. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa imani yako sasa. Mwambie Baba, nakuamini hata kama sijapata kile nilichokuwa natafuta, mimi nakuamini. Hata kama hujapata kile ulichokuwa unatafuta, sema mimi nakuamini. Hata kama sijaona miujiza ambayo Bwana uliosema katika neno lako, ninaamini. Oh, kwa sababu neno limesema ni kuamini, kumwamini Bwana, kuamini neno. Kwa hiyo utasema kabisa, mwambie Baba nakuamini. Sema Baba nakuamini. Sema Baba nakuamini. Sema Baba nakuamini. Sema vizuri, Bwana nakuamini. Omba, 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 sema nakuamini. Hata kama unaumwa, sema Baba, ingawa naumwa sijaona uponyaji, ninakuamini ya kwamba utaniponya. Hata kama Baba bado sijaona ninachokitafuta, bado nakuamini, bado nakuamini. Imeandikwa, nini itakayonitenganisha na upendo wa Bwana? Hivyo ni njaa au ni kukosa kazi au ni kukosa mavazi? Sema bado nakuamini. Somo letu limesema tunahitaji kuliamini neno, kuwa na uhakika wa mambo tunayotarajia. Mwambie Baba, bado nakuamini. Sema tena nakuamini. Naamini Bwana, hata kama bado majira hayajafika kama ulivyokuwa unatakia, sema bado nakuamini, sitakuacha, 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 sitakuacha. Omba, omba kwa imani yako. Omba, sema sitakuacha. Tamka, tamka mpaka maadui zako wapate aibu. Tamka, tamka mpaka adui zako wapate aibu. Dhihirisha upande wako kwa Bwana. Dhihirisha upendo wako kwa Bwana. Dhihirisha upendo wako kwa Bwana. Udhihirishe upendo wako. Udhihirishe upendo wako. Rabababababosha. Dhihirisha upendo wako. Mwambie Baba, hata kama, hata kama, hata kama, hata kama, hata kama, sema kabisa, hata kama, hata kama sijaona, sitakuacha e Bwana. Hata kama sijaona kile ulichoniahidi, sitakuacha e Bwana. Sitaacha wokovu Bwana, sitaacha kusali e Bwana. Hata kama bado sijaona miujiza yako, sitakuacha, sitakuacha. Hata Ayubu akasema, Ayubu alisema, ekamdarabosa kapa, hata nayapitia yoyote, najua mtetezi wangu yu hai, najua mtetezi wangu yu hai, maana yake sitaacha. Ayubu aliendelea kuamini, nawe sema naamini. Wewe sema pia naamini, hata kama sijaona, hata kama bado mgongo unauma, hata kama umeomba kwa ajili yao na hujaona matunda, sema Baba, bado nakuamini, bado naamini Bwana, naamini Bwana katika matendo yako. Niko na wewe na bado naamini ya kwamba inawezekana. Bado neno la Bwana ni haki, na msomaji wetu amesema, mhubiri wetu ametuambia neno lake ni kama mvua, linapokuja litarudi kama lijachepua. Bwana amekwambia atakubariki hata kama lijatokea. Wewe amini ya kwamba yalichosema Bwana kitatokea, alichosema Bwana kitatokea. Sema Baba Mungu nakuamini. Sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu nakuamini. Sema bado Yesu nakuamini. Sema bado Yesu nakuamini. Sema kwa ujasiri, bado Yesu nakuamini. Sema paka adui yako apate aibu. Sema bado Yesu nakuamini. Hata kama sijaona nilichokitafuta kwa muda mrefu, bado Yesu nakuamini. Bado Yesu naamini. Inawezekana na wewe. Naamini katika neno lako ya kwamba inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana na Yesu. Bado namwamini Yesu. Wote walionisubiria kwenye vituo vyao kusikia habari yangu ya kwamba nimemwacha Yesu, ninawatangazia bado namwamini Yesu.
Walionisubiria kwenye vituo vyao kusikia habari yangu ya kwamba nimemwacha Yesu, ninawatangazia bado namwamini Yesu, hata kama sijaona, bado namwamini Yesu, kwa sababu amesema neno lake likishatoka halirudi kwake kama halijabariki.
Hata kama sijaona, bado namwamini Yesu, kwa sababu amesema neno lake likishatoka halirudi kwake kama lijabariki. Bado namwamini Yesu, bado namwamini Yesu.
Bado namwamini Yesu, bado namwamini Yesu.
Sema ee Bwana Yesu, bado nakuamini.
Ee Bwana Yesu, bado nakuamini.
Hata mashetani yapo, najua mashetani yapo, najua wachawi wapo, lakini neno lako ni neno kuu lenye uweza na mamlaka.
Hata mashetani, najua mashetani wapo, najua wachawi wapo, lakini neno lako ni neno kuu lenye uweza na mamlaka.
Bado nakuamini, bado naamini katika neno la Bwana.
Bado nakuamini, bado naamini katika neno la Bwana.
Mimi ni kichwa, hata kama naishi kama mkia, lakini mimi ni kichwa.
Mimi ni kichwa, hata kama naishi kama mkia, lakini mimi ni kichwa.
Ninachojua ni kwamba ipo siku nitaona baraka zake, ipo siku nitaona matunda ya maneno yake.
Ninachojua ni kwamba ipo siku nitaona zake, ipo siku nitaona matunda ya maneno yake.
Sema bado nakuamini.
Bado nakuamini Yesu, bado nakuamini Baba, nakuamini, bado nakuamini katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Sema Yesu, bado nakuamini. Sema Baba nakuamini. Sema bado nakuamini. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hata kama nalala njaa, bado naamini Yesu yupo.
Hata kama nalala njaa, bado naamini Yesu yupo.
Hata kama sina mavazi, naamini bado Yesu yupo.
Hata kama sina mavazi, naamini bado Yesu yupo.
Yesu ni mwaminifu, hawaachi watu wanayomtegemea.
Yesu ni mwaminifu, hawaachi watu wanaomtegemea.
Sema bado Yesu yupo.
Bado Yesu yupo, yupo.
Sema yupo. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie mtegemee Yesu, bado yupo.
Mtegemee Yesu, bado yupo.
Mwambie bado yupo. Mhubiri ametuambia njia zake sio njia zetu. Maana yake njia ya Bwana ipo kwa ajili yako. Mhubiri ametuambia njia za Mungu sio njia zetu. Barabara za Mungu si barabara zetu. Sikiliza na kuambia, barabara za Bwana sio za kwako.
Amen. Amen.
Anwani za Bwana sio za kwako.
Amina.
Ametuambia Akili za Mungu si akili zetu. Akili za Mungu sio ya mabosi wako. Akili za Mungu sio ya matajiri wako. Akili za Mungu si za mjomba zako. Yawezekana wajomba walisema tumeshamfungia njia, tumechafua kwa wabibi zake, kwa wakaka zake, kwa baba zake wakubwa, familia imeshamtenga. Mhubiri ametuambia njia ya Mungu tofauti na wanadamu.
Amen.
Natangaza na mimi ya kwamba jioni ya leo kwa mafuta kitume niliyopewa, barabara ya Bwana inaandaliwa kwenye maisha yako.
Amen.
Ninaona Bwana akitengeneza njia juu ya njia yako.
Amen. Amen.
Mahali walipokuwa wamekuzuia, wamesema hutapita, ninaona Bwana anajenga flyover kwa ajili yako. Watabaki chini, Bwana anajenga flyover kwa ajili yako. Sema amina mara tatu, flyover ijengwe.
Amen. Amen.
Sikiliza. Oh, tunazuia hapa, hawatapita, hawatafanikiwa. Mhubiri ametuambia njia za Mungu ni tofauti na za wanadamu. Sasa Bwana atawacha kwenye njia zao, atajenga ya juu. Asema Baba, jenga njia ya juu juu ya maadui zangu.
Baba, jenga njia ya juu juu ya maadui zangu.
Bwana anajenga flyover nzuri juu ya maadui zangu.
Amen.
Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Hata kama ulirogwa na uchawi wa Kongo, uchawi wa Zambia, uchawi wa Zanzibar, uchawi wa Tanzania, haijalishi mkoa wowote, walitengeneza akili. Mwalimu ametuambia akili za Bwana ni tofauti na ya wana. Wamesema hutazaa, ni akili ya daktari. Wamesema hutaendelea, ni akili ya mjomba. Eti kwa sababu hujasoma hauwezi ukajenga. Eti kwa sababu hujasoma hauwezi ukapiga hatua. Hiyo ni akili ya wanadamu. Mhubiri ametuambia akili ya Mungu ni tofauti na ya wanadamu. Ninaona akili ya Mungu inaingia kazini kwa ajili ya kuchafua akili ya wanadamu.
Amen. Amen.
Hebu njoo gonge na mwalimu hapo. Gonga, kuna kitu hapo. Njoo, njoo mwalimu. Gonga naye, gonga naye, kuna kitu, kuna kitu hapo. Yes. Yeah, mashaka. Yeah. Yeah. Kababababosha. Watu wapate moto. Moto wa matani na watu. Moto wa matani na watu. Moto wa maombi. Moto wa kunena kwa lugha. Moto wa kusoma neno. Rabababosha ya mama. Yekaboshaka. Uponyaji utembee. Irebobobo shema mama. Rakato ya baba baba baba. Yeke brada kama santa. Raba kamante bebebebe. Robobo shama kapa. Rabababo shata rabababa. Reketelebo koriabasa. Yamasaka. Tabasamu, tabasamu. Amenitendea. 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 Emani, aya, ito. Emani, emani. Hivi kuna wamama katikati yetu ni wasikia kwa vigelegele. Aya, njoo, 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 njoo. Hebu cheza kidogo.
Kanisa ni mafundisho. Mafundisho. Na ndio maana Mungu, watu wanapofundishwa hivi mbingu inashangilia. Inaachilia baraka. Inaachilia baraka. Mtu mmoja anasema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaongea kidogo kwa ajili ya mama sasa. Nilisema nitaongea kisha kumaliza. Moto. Kwa hiyo siku iliyofuata, siku hiyo watu wengine wakaimba, muda ukafika wa mimi na mimi kuimba, nikaomba na mimi nikaimba. Nilipoimba nikamaliza. Mama akaniambia, yaani mtumishi wa Bwana, hapana. Yaani kuna kitu baada ya ibada, kuna kitu nimekipenda kwako. Nikacheka. Unajua sikujifunuaka sana mahali ya kwamba mimi ni mhubiri. Nilikuwa najiweka katika mwimbaji. Amen. Kwa hiyo siku moja mambo yakapita, yakapita, yakapita. Mambo yakafika sasa muda ambao nilisema Mungu akaniambia muda umefika wa kufanyaje? Wa kutoka. Mambo yakawa mengi sana. Tulikuwa tunapitia maisha magumu wakati ule, ndio nimetokea kuoa. Sasa hatuna chochote pale nyumbani. Mama akanipigia simu. Halo, John, mtumishi wa Bwana uko wapi? Nikamwambia mama nipo nyumbani. Akasema jitahidi sana tuonane. Haya. Nikamwambia mke wangu najua huko naenda kupata hela huko. Nikafika, ibada ilikuwa imeshaisha, nikamwambia mama nimekuja. Akaniambia kitu kimoja, nilimwambia nitakukumbusha. Akaniambia kitu kimoja, akasema Mungu ameniambia nikupe lugha ya Kiswahili. Ndani ya moyo wangu nikasema sasa huyu mama angejua mimi natafuta nini? Si unajua una shida nyumbani. Baadaye nikamuuliza swali. Nikamuuliza mama, hivi unamjua Moses Flora? Akaniambia ndio. Namjua Moses Flora nini na nini, akaanza kunieleza Temeke na hivi na hivi. Wakati ule ndo nimepata maono yale ya kwamba utatembea kama Moses Flora. Sasa aliniuliza swali. Kwa nini umeuliza? Kwa sababu ilikuwa ni bado mbichi, nikaficha. Sikumwambia, nikamwambia nilikuwa naulizia tu. Basi akanishika mikono yangu tukaomba. Akaomba, Mungu wa neema, ninaachilia lugha ya Kiswahili, ninaiachilia. Umesahau. Tumekaa kabisa ndio kule pembeni ya zile bati kabisa, mwishoni kabisa. Kashika mikono kaniombea, kaniombea. Mungu naachilia lugha ya Kiswahili. Watu wakimsikiliza, wasikilize Kiswahili sawa, wasikilize maneno yako vizuri katika hii na katika hii. No. Mimi ni Mtanzania, nakupa Kiswahili kama Mungu alivyosema. Kamaliza. Nikaja nikamwambia mke wangu, kumbe mwanamke aliniita Bwana eti nipa Kiswahili. Wakati mimi nyumbani kwa tumeshazoea kwamba hapa nikienda Bwana katujibu tuweze kupata hata 50,000 ya nini. Kumbe wametupa nini? Kwa hiyo nilipo baada ya siku mbili kuna mentor wangu yuko South Africa, nikamwambia kuna mama mmoja ameniita, ni mtumishi wa Bwana, kanipe. Akaniambia, mwanangu, shida ni kwamba una shida. Shida ni kwamba una shida. Mbona kakupa tayari nchi nzima? Maana yake Mungu amemtumia kukufungulia mlango wa mahali popote palipo lugha ya Kiswahili. Kuanzia hapo nikawaka nikifundisha, hata mamangu Mtepe walikuwa wanasema mtumishi akiwa anafundisha mbele unaelewa Kiswahili chake. Mkiwa mnaongea hivi hawanielewi Kiswahili. Hawa.
Walikuwa wanajiuliza na wakina Stella 2018 19 wanajiuliza, yani ukiwa mbele unafundisha tunaelewa Kiswahili chako, lakini tukiwa tunaongea hivi kawaida mtumishi, yani unaanza kuwaza kuongea Kiswahili hauelewi. Yani walikuwa wanajiuliza kabisa ni namna gani nikiwa mbele naongea Kiswahili kizuri, ila nikiwa tunaongea kawaida sina Kiswahili kizuri. Sibebe mauti. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaandaa kitu na alikiandaa kabisa. Na ndio maana nilisema mama huyu afike mahali hapo, mtumishi wa Bwana huyu akanyage mahali hapo. Najua si tu lugha, najua amekuja kuithibitisha ile lugha sasa. Kwa hiyo watu watakaoanza kusikiliza ile lugha ya Kiswahili, iwe kwa mtandao, iwe kwa redioni, wataisikiliza vizuri zaidi paka na Mtanzania anayeongea Kiswahili. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Mama, hiyo ndio utajiri niliopokea kwako. Unaweza ukafanya kitu ukafanyaje? Kasahau. Ila aliyopokea amefanyaje? Ameshikilia, anakumbuka. Kama nilivyoongea kwa ajili ya Bishop Mary, ilikuwa hivyo. Kanyambia, angalia, umekuja hapa Tanzania, ndugu zako walienda 1 2 3, wewe ni mtumishi, tembea hivi, tembea hivi, tembea, tembea hivi. Ikaondoka. Nimemwita, amekuja hapa. Namwambia naye akasemaje? Nilikuwa nimesha sahau. Kumbe kuna vitu unaweza ukaviongea, Mungu akatumia mfano huu, mfumo huu, kusudi wewe usahau ili usije ukajivuna. Lakini sasa umejua na Mungu amekutukuza. Kwa hiyo maana yake sasa umelijua hili, limekuheshimisha zaidi, zaidi sana zaidi. Ndio maana mimi na mke wangu yani tunakupenda sana. Hey. Kwa hiyo tuko pale kwa akaniuliza, Mama Mwakyembe kakupa nini? Nikamwambia eti kanipa lugha ya Kiswahili eti. Wakati ule yeye anasubiria hela na mimi nasubiria nini? Sisi tunapitia njaa. Mtu amekupigia simu, nina jambo la kuongea na wewe, wewe unafikiria nini? Mungu kajibu maombi. Kumbe Mungu unaweza ukawa unataka kitu, Mungu akakupa kitu kingine tofauti. Kwa sababu Mungu alijua 20,000 au 50,000 ya muda itaisha. Kuna kitu anakuandalia kwa ajili ya baadaye. Neno la Mungu ni haki. Anachosema Mungu kinatimia. Hata wewe nikwambie, maneno yote mazuri yaliyotabiriwa kwenye madhabahu haya, uwe na uhakika. Hata kama mimi nimeshayasahau, wewe usiyasahau, kwa sababu hayakutoka kwa ajili yangu, yalitoka kwa ajili yako wewe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Siku ile akaniuliza, akaniambia, kwa hiyo John mtumishi wa Mungu mwanangu, umeamua kabisa kuondoka? Nikamwambia ndio mama, nimeamua kabisa. Si mimi, ni Mungu kabisa. Ambia niondoke. Akaniambia basi Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na najua ndo mtu wa mwisho tumeongea naye, na hapo ndipo hatukurudi tena. Alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa. Na siku hiyo usingepiga simu tusingekuja ibadani, kwa sababu tulikuwa tumeshakata mguu. Kwa hiyo simu yako ndio ilitusababisha tuje ibadani siku hiyo. Na mimi sikusali pale, yeye ndo alisali pale, mimi nikasali kwa Nabii Noya. Nilipotoka kwa Nabii Noya ndio nikaja sasa. Nikampigia simu, vipi ibada imeisha? Ndio, ndio nikaja tukaongea. Umekumbuka sasa? Amen. Umekumbuka sasa. Kwa hiyo Mungu ni wa neema sana. Kwa hiyo ndio maana umeona nimekwambia njoo ugonge kwenye mkono wake. Kwa sababu najua kama nilikuwa na Kiswahili kwa kawaida watu hawanielewi, lakini nikiwa mbele watu wananielewa. Maana yake kuna kitu umekipokea.
Kawaida watu hawatakuelewa. Ukifika mbele ya watu walio sahihi watakuelewa kuanzia jioni ya leo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Nasema watu wataanza kukuelewa, watu sahihi watakuelewa. Ukiwaambia nina mpango wa 1 2 3, wakiwa na hela watakuelewa wewe na watakusupport katika jina la Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Unajua mamtemo walikuwa na timu wale wanauliza, hivi mtumishi mnamuelewa kabisa? Hatumuelewi. Hatumuelewi kabisa. Sasa mbona ukiwa mbele kule mwambia tutukumbuke kweli. Hii ni neema gani hii? Nilikuwa na Kiswahili kimoja kibovu sana. Lakini ilikuwa sio Kiswahili kibovu. Ilikuwa ni lugha nyingine tofauti. Ueleweshaji, ufundishaji. Mungu alijua ili watu wakuelewe kuna kitu unachokitaka. Kwa hiyo hauwezi ukainuka mahali kama Mungu hajatumia wenyeji wa mji kwa ajili ya kukuinua. Mungu anamtumia kwanza Anania ambaye aliyokuwa wapi? Damaski. Kwa sababu ndo mkuu wa Damaski. Anajua kuongea vizuri, anajua kila kitu katika Damaski. Yeye ndiye atamkabidhi kitu. Kwa hiyo kusema Kiswahili maana yake ni kunikabidhi tayari. Yesu kaliongelea mwenyewe. Samahani. Hebu njoo. Hebu ongea mwenyewe. Nilifurahi sana. Moyo wangu ulifurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesali kanisa moja na Apostle John kwa mtumishi Nabii Jeremiah. Wote watatu hapa. Mimi, Pastor Helen pamoja na Apostle John. Kwa kweli John mimi nilikuwa nampenda sana zaidi ya sana. Alikuwa ana upako fulani hivi akisimama madhabahuni. Mfano wakati wa sadaka, labda iwe ni fungu la 10 au sadaka yote ile inatangazwa, John akiamua kusimama madhabahuni alikuwa ana upako wa si kawaida. Mimi nilikuwa namfananisha na Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Walikuwa kama vijana watatu pale wa Kongo, kama si watatu wanne. Mmoja alikuwa akipiga mziki, John alikuwa akisimama, yani mimi alikuwa ananibariki na alikuwa kwenye mziki, lakini alikuwa akisimama kwenye sadaka. Jamani, sadaka lazima itajibu. Hiyo sadaka watu wote wataamka. Siku moja alizungumzia sadaka ya Kaini na Abel. Akasema Kaini ndio aleta mazao, akaleta matikiti mabovu. Akasema usilete matango hapa membamba membamba, leta wanyama walionona, uone Mungu kama hata kubariki mahali hapa. Kweli jamani, watu walileta sadaka iliyonona madhabahuni. Yaani John alikuwa anaweza kujitoa hata kuweka vitu vya nyumbani kwake, anapiga mnada. Kwa kweli mimi alikuwa anauburudisha sana moyo wangu. Leo mahali hapa nimekumbuka ile enzi yetu tulivyokuwa kwa Jeremiah. Leo nimeuona utukufu mkubwa. Huyu Mungu aliyomwambia John afungue madhabahu, akaitumikie mataifa, akawatumikie mataifa. Kile Mungu alichoweka ndani yake, Mungu kamkumbuke, usimwache kama alivyo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ukamtetee siku zote na roho za Jezebel, ukampambanie siku zote na watu wasiopenda maendeleo yake, wasiopenda kazi yake. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Oh, mataifa wakamsikie, wakamsikie John, akawatumikie kwa ile nguvu aliyoweka ndani yake. Usiache Bwana ikapotea bure. Leo nimeona utukufu wa Mungu sana. Asante Yesu, asante Mungu. God to love.
Asante sana mama. Mungu akubariki sana. Aisee, amenikumbusha akaniambia, kijana umeweka meza yako unapiga mnada. Piga mnada meza. Uko katika hatua ya kuoa.
Anaongea mtu anasema apostle anajiinuaka. Hapana, sio kujiinua. Nikueleze leo nimefurahi. Mamangu aliponikumbusha nilifurahi humo ofisini. Nilifurahi sana. Akasema yani nilikuwa nakuangalia mpaka sielewi. Ni kweli. Nani anaweza akaelewa? Ni Mungu peke yake anachotufanya katika hiyo. Kwa hiyo usije ukasema imekuwa kuwaje apostle katika hiyo. Kutoa ni sehemu ya maisha yangu. Kutoa ni sehemu ya maisha yangu. Na nyinyi wenyewe mbona hata siwaombage sadaka? Siwaombage. Kwa sababu najua. Ndio maana umeniona wanangu kiwa na nani nafanya na mimi. Tunajenga natoa na mimi. Tunafanya nafanya na mimi. Kwa nini? Ni sehemu ya maisha yangu kabisa. Kwa hiyo na mimi nimeacha story nzuri katika mioyo za watu. Ningekuwa nimetoka vibaya na watu, wasingekuja hapa, wasingeshuhudia uzuri.
Cha kufanya sasa, mumuombee, mumuombee, kwa sababu Biblia inasema mtampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Kwa hiyo huyu mchungaji atasimama kwa maombi yenu, mumuombee kila siku. Na kuna kitu Mungu amenifanyia hapa, nitakuja kuwapa ushuhuda siku nyingine. Kuna kitu kikubwa sana Mungu amenifanyia, sitasema leo, nitakuja kusema siku nyingine. Mungu awabariki sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu, lakini ni mwanangu kiimani. Mimi ndio nimemshuhudia habari za Yesu. Kila ninapoenda mahali nikimwambia twende anakuja. Alafu na yeye ana neema ya kinabii, huwa anatabiri.